Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa, tunaendelea na majadiliano. Tutaanza na Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi, atafuatiwa na Mheshimiwa Abdul Hafar Idrisa Juma. Mheshimiwa
Saka, awali ya yote ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kutujalia hapa kufika kuyazungumza na kuchangia katika mjadala huu au mijadala hii au miswada hii ambayo ni muhimu sana katika mustakabali wetu wa kisiasa ndani ya nchi yetu. Sheria na miswada ya sheria ni mchakato, process. Mchakato unatupeleka wapi na umetutoa wapi? Katika kila jambo kuna dhamira, kuna mchakato na kuna matokeo. Stage tuliokuwa nayo hii ni stage ya mchakato. Ili tuielewe vizuri, lazima tuelewe dhamira ni nini. Kuna walionitangulia wakazungumza kuhusu 4R za Mheshimiwa Rais. Lakini zile 4R zilitokana na nini? 4R zimetokana na hali ya kisiasa ilivyokuwa alivyoingia yeye madarakani. Na hali hiyo imekuwa hivyo kwa sababu ya mambo yaliyotokea huko nyuma. Niwakumbushe, mikutano ya hadhara ilikuwa haifanyiki. Niwakumbushe yale ambayo tunayazungumza hapa yalikuwa hayaonekani kwa wananchi kwa ujumla. Niwakumbushe mijadala ya kisiasa nje ya kipindi cha uchaguzi ilikuwa jambo ambalo halichukuliwi kwa umuhimu. Sasa baadhi ya wananchi wameona hili jambo ni la msingi, na uongozi wetu baada ya kutathmini ikaona kweli hili jambo ni la msingi. Sasa tunafanyaje ili kuweka hali ikawa sawia na sehemu yote katika tasnia ya siasa ikawa sawa? Ndio ile initiative ya Mheshimiwa Rais ya R4. Sasa katika hilo tukaletewa miswada mitatu. Mswada wa kwanza unaoshughulikia masuala ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mwingine kuunda fumo ya tume ya uchaguzi, na mwingine kuongoza vyama vya siasa, sheria ya kuongoza vyama vya siasa. Mambo yote ni ya msingi katika jamii. Askofu Bagonza anapenda kutukumbusha siku zote kuwa amani ambayo ndio mtaji wetu ni tunda la haki. Amani inapatikana ndani ya jamii kama kuna mustakabali mzuri na maelewano mazuri baina ya watu wote na vyama vyote. Sisi tumekuwa kisiwa cha amani kwa sababu mustakabali huo ulikuwepo kipindi chote. Sasa haya yote mabadiliko yameletwa ili ule uwanja wa kisiasa uwe tambarare kwa kila mtu. Kila mtu aweze kucheza huu mchezo wa kisiasa bila kuingiliwa, bila matatizo. Sasa tunafanyaje? Tunafikaje huko? Kuna mambo makuu mawili. La kwanza ni uwazi na la pili ni ushirikishwaji. Uwazi yani transparency, mabadiliko yafanyike wazi, watu wote wayaone, na ushirikishwaji kuwaleta wananchi wa Tanzania wenyewe waje kutuambia na kutupa maoni yao. Mchakato, mimi niko bungeni na mbunge wa jimbo huu mwaka wa tatu, tumepitisha miswada mingi, Lakini hakuna mswada, hakuna miswada ambayo imepokea maoni mbalimbali ya wananchi kama miswada hii. Ushirikishwaji umekuwa mkubwa. Nyanja mbalimbali, vyama vya siasa vyote vilikuja, taasisi na asasi za kiraia zilikuja zikaleta maoni, viongozi wa dini walikuja, viongozi wa kimila walikuja, raia mbalimbali binafsi wamekuja, na wote wote kabisa wakatoa maoni yao na wote wakasikilizwa na tukawapokea. Sasa challenge ya mambo hayo makuu, uwazi na ushirikishwaji, ni lazima maoni uyapokee. Inawezekana kabisa maoni fulani fulani huyaungi mkono, lakini wamekuja wengi wanayataka. Sasa wajibu wa ushirikishwaji, context ya ushirikishwaji, kama mtu unaweza kusema ukadai kwamba umewashirikisha, maoni lazima uyapokee. Kwa hakika, baada ya kusoma mara ya kwanza na ripoti hii, ni bayana kabisa kwamba maoni ya Watanzania yamepokewa na yameingizwa katika hii miswada yote mitatu. Hiyo ndo context tulikotoka. Sasa wakati tunajadili na tunachambua na tunafikiria, alikuja akatushauri profesa mmoja mwenye maarifa makubwa sana na uelewa mkubwa sana, Profesa Kabudi. Alibahatika yeye kufanya uchambuzi wa kina juu ya mifumo ya kichaguzi, na anasema kwa bahati nzuri ameweza kuchambua mifumo karibu ya ulimwengu mzima, nchi zilizoendelea na nchi kama zetu ambazo zinaendelea. Na kitu ambacho wamekikuta ambacho ni common ground kote kwenye mifumo ambayo inakubalika na mifumo ambayo watu wanaifurahia, kuna mambo makuu matatu. Kuna uadilifu, kuna uaminifu na kuna uzalendo. Haya mambo makuu matatu ni muhimu zaidi kushinda mfumo wenyewe ulivyo. Imedhihiri kwamba hata mifumo bora kabisa iliyokuwepo, kama uadilifu haupo, uaminifu haupo na uzalendo haupo, mfumo hautafanya kazi. Sasa tunafanyaje? Hizo sifa ni za watu na si za mifumo. Inabidi zile sifa tuiingize kadri itakavyowezekana kutengeneza mifumo ambayo italeta nini? Italeta uadilifu, italeta uaminifu na itahakikisha uzalendo unatendeka katika uchaguzi. Kwa mantiki hiyo basi, ndiyo maana sisi kama kamati, na nishukuru sana uongozi wa kamati pamoja na serikali kwa kuwa wasikivu na kwa kufungua mjadala mzima na kuruhusu watu kuleta maoni na kupokea maoni hata yale ambayo kama kamati au mmoja mmoja hatukuwa tunayaunga mkono. Kwa sababu dhamira ni nini? Ushirikishwaji wa Tanzania na makundi yote ya Kitanzania, maoni yao yasikilizwe na yaletwe katika hii miswada. Sasa Mheshimiwa Spika, baada ya kuyagusia hayo, ningependa kugusia vipengele vichache na sitatiririka kwa sheria hadi sheria. Nitazungumzia yale ambayo kwa kipindi kirefu wakati sisi tupo katika mchakato wananchi wengi wameyazungumza na wameyaona yanahitaji marekebisho au maoni ambayo yalikuwa mengi. Mheshimiwa Spika, swala la wakurugenzi hili limezungumzwa kwa kina na kwa kweli serikali yetu sikivu imepokea proposal ambayo ilitoka kwa watu wengi.
Wakurugenzi, turudi pale pale tena, yale mambo makuu matatu. Tatizo sio ofisi, tatizo sio mtu. Tatizo ni nini? Uadilifu, uaminifu na uzalendo. Sasa inawezekana kabisa mkurugenzi akafanya kazi kwa misingi hiyo mitatu, lakini kwa sababu wadau wengi walikuja wakayazungumza, tukaona tubadili ili tutoe comfort. Sasa mfanyakazi wote mwandamizi wa serikali anaweza akawa akasimamia. Sasa tunaangalia sifa zake, kama ana uadilifu, ana uaminifu na ni mzalendo, tukampa kazi akaifanya. Sasa hayo yote yalikuwa msingi. Suala jingine lilikuwa katika kamati ya usaili. Vile vile serikali yetu ilikubaliana nalo. Kamati ya usaili, wajumbe, hakuna hata mdau mmoja aliyezungumza akaweka dosari juu ya wajumbe waliokuwemo katika kamati ya usaili. Jaji mkuu wa Zanzibar, majaji wote, watu wote walikuwa wako sawa, lakini mkurugenzi, karibu kila aliyekuja kuleta maoni alisema hili hapa lina tatizo. Sasa inawezekana kabisa, mimi namjua mkurugenzi wa uchaguzi ni mtu mwadilifu sana, angeweza kuifanya hii kazi kwa uadilifu, lakini hatutengenezi sheria kwa macho au kwa mtu. Tunatengeneza sheria ili jamii ione kwamba tumesikia na tume address. Nayo hivi hivyo tumekubaliana, mswada wetu utabadilika na mkurugenzi yule hatakuwa mkurugenzi wa kamati ya usaili ambayo itachagua watu kwenda kwenye tume ya uchaguzi. Maamuzi ya ndani ya chama. Sehemu ya mswada ya vyama vya siasa iliweka utaratibu wa kwamba ambao uliendana na mahakama na hukumu ya mahakama. Ilizungumzia kwamba maamuzi katika vyama vya siasa, maamuzi yakifanyika katika ngazi ndogo, wale waliofanya maamuzi wasihusike tena katika ngazi kubwa katika utekelezaji yale maamuzi. Hii kidogo ilikuwa na mkanganyiko. Taasisi yoyote ambayo ina watu wengi, maamuzi hufanywa katika kile kikao ambacho kenye watu wengi. Ndani ya bunge maamuzi, bunge ndio linaamua. Lakini ili ufanye maamuzi lazima sisi utugawe katika vipande vidogo vidogo, tuchakate, alafu tulete hapa kwa mapendekezo kama kamati za bunge. Kamati za bunge hazifanyi maamuzi, lakini inachakata, inaleta hapa, sisi tunafanya maamuzi. Lakini tukisema wale waliokuwa katika kamati ya bunge wasije hapa wakashiriki katika maamuzi haya, ni kweli ni sawa? Sio sawa. Kule hawajafanya maamuzi, wanaleta mapendekezo. Hali kadhalika na vyama vya siasa, mkutano mkuu wa chama au halmashauri kuu ya chama haiwezi kufanya maamuzi yote. Sasa kama kuna maamuzi ya kinidhamu yataanza ngazi ya tawi, wataleta mapendekezo, itakuja jimbo, itakuja wilaya, itakuja mkoa, ikifika taifa huwezi ukasema wote wale wasiingie, kwa sababu wale hawafanyi maamuzi. Kwa hoja hiyo na kwa mantiki hiyo, sisi kama kamati tulipinga kipengele hichi, na kwa hakika serikali ilikuwa sikivu ikasikia, lakini kwa muktadha wake ndo hivyo. Mabadiliko lazima yaendane si tu na katiba na sheria zilizokuwepo, bali na utamaduni na mila na utaratibu wa vyama vya siasa. Mwisho kabisa ningependa kugusia swala la jinsia. Limezungumzwa sana jana na nimeguswa sana na Mheshimiwa Anna Kilango Malecela, Mheshimiwa Keisha na wengine ambao wamelizungumza hili kwa uchungu mkubwa na kwa experiences zao wao wenyewe. Haiwezekani maendeleo yakafanyika bila nusu ya taifa. Akina mama kwa kipindi kirefu wanashindana na sisi, lakini ule uwanja hauko sawa kwao na kwetu kwa sababu nyingi sana za kijamii. Sasa tusione sasa hivi akina mama washoka wako wengi, Maana kuna njia mbili za kuleta mabadiliko ya aina hiyo. Ya kwanza ni ya haraka ya uteuzi. Mheshimiwa Rais amejitahidi, amefanya uteuzi, mabadiliko yanakuwa yako juu. Kuna waheshimiwa wengi tu hapa, kuna Mheshimiwa Angela Kairuki, kuna Mheshimiwa Stergomena Tax, waziri wetu wa ulinzi, kuna Mheshimiwa Spika. Kuna wengi ambao wana uwezo mkubwa na wako juu. Lakini tukitaka maendeleo endelevu lazima yaje chini, mifumo yetu chini.
Taarifa.
Idadi ya wanawake kwenye chaguzi za serikali za mitaa,
Mheshimiwa Abdullah Mwinyi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Condester.
hiyo ndio siri kubwa.
Mheshimiwa Mwinyi amepitiwa kidogo. Spika ni mbunge wa kuchaguliwa.
Taarifa nimepokea na
Aya, Mheshimiwa Mwinyi, taarifa hii.
sikumaanisha, nimepokea taarifa, sikumaanisha Mheshimiwa Spika amechaguliwa. Ili ameteuliwa. Ili uchaguliwe lazima vigezo uwe navyo. Na vigezo anavyo. Na hao wote waliochaguliwa vigezo wanavyo. Lakini mabadiliko makubwa ni ya kuchagua. Mabadiliko endelevu ya muda mrefu ni ya uchaguzi wa chini. Wenyekiti wa serikali za mitaa, madiwani, lazima tuwe tuna sera na mfumo wa makusudi kuhakikisha wanawake katika ngazi za uchaguzi wa chini wanashiriki kwa wingi mno. Sasa haya hayawezi yakaachwa kwa watu wakajifanyia watakavyo. Lazima sera na sheria iainishe umuhimu wa kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, kwa hayo ningependa kuunga mkono hoja na kushukuru. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.